Kwenye chapisho lake la leo liligusa mioyo ya watu wengi, msanii Mavokali ambaye aliwahi kutamba na ngoma ya Mapopa ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na kuja kufanya remix baadaye na msanii Vanny Boy. Ujumbe wa Mavokali umesomeka kama ifuatavyo: E Mungu, chukua uhai wangu pale ambapo utakuwa umeridhia. Sina nguvu ya kutimiza kila agizo lako, nipokee tu madhaifu yangu siku hiyo. Naona mpaka aibu kuja na lundo la dhambi siku hiyo, lakini sina jinsi, nistiri kwa rehema zako, nisamee kwa kila dhambi nilofanya kwa asili, na bado ukanistiri Mavokali mimi. Naomba siku yangu ifike, nifanyie wepesi na unipunguzie maumivu ya umauti ya Arabi. Ni hivyo tu, amemaliza Mavokali ambaye kwa kipindi hivi ameonekana yuko kwenye game, haijulikani sababu ni nini, lakini sababu za hivi ambazo zimekuwa zikitokea kwa wasanii, utakumbuka mapema msanii aliyewahi kuwa chini ya record label ya Nandy aliishia ujumbe ambao alionekana naye akiwa na madai kama haya na akitamani kujiua, mwanadada Yami, ambaye baadaye ilikuja kuonekana watu wakawa wanapitia kwenye peji yake na kumshauri vitu mbalimbali, lakini zamu hii imekuwa ni kwa Mavokali. Na maoni gani kuhusu mziki wetu wa Bongo Flava? Je, watu ni kweli wanapitia magumu ambayo wanakuja kushare kupitia mitandao yao ya kijamii? Bwana, hii ni VOT Media, jina langu Rebecca Mloko. Usisahau kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.